Hey, mambo vipi? Karibu sana, tunaendelea na kujifunza Python programming language na bado tupo katika mada ya file. Leo katika video hii kuna kitu kidogo nahitaji tuweze kujifunza na tusikilizane kwa makini, tuweze kuelewa na kupata hii concept ambayo leo nimekusogezea. Tuliona katika mfano uliopita tuliandika string literals tatu hizi. Tulikuwa na philosophers wa kwanza ambaye ni John Locke, akaja philosophers wa pili David Hume, philosophers wa tatu Edmund Burke. So hizi ni string literals tatu tofauti ambazo tuliweza kuziandika katika faili zetu, na ukiangalia kila katika string literals ilikuwa ikimalizikia na backslash n, escape sequence, newline character, ambayo hii tuliona katika video iliyopita kwa kupitia ile method ya read line. Ni muhimu kuweza kuiweka kwa sababu ndio ambayo itaitambulisha ile read position ambayo inapatikana katika file inayoenda kudetect sasa hivi position ipi ambayo inahitajika kuweza kusomwa. Tuliona kuwa inaenda kuangalia hii backslash n na kujua kama line hii mwisho wake ni hapa, kwa hiyo line inayofuata ni line nyingine. So kwa hiyo hii backslash n ni kitu muhimu katika kuandika data zetu katika faili zetu. Lakini sasa katika kesi nyingi data items zinazoandikwa katika file sio string literals, bali ni values katika memory ambazo huhifadhiwa katika variable inayoweza kuwa ni data ambazo user pengine ameingiza. Tumemwambia user aingize data fulani, so zinaweza kuwa ni string ama numbers ama data aina yoyote ile ataingiza katika program, na hizo data ndizo ambazo zitakwenda kuandikwa katika file. Sasa wakati ambapo program inaandika data ambayo aliingiza user kwenda katika file, ni muhimu kuweza kuconcatenate na hii backslash n escape sequence katika hiyo data kabla ya kuweza kuiandika katika file. Hii itakwenda kuhakikisha kila data inaandikwa katika line tofauti ndani ya faili yako, kwa sababu ile read position katika file inatambua kuwa baada ya kumaliza ile line yako kutakuwa na hii backslash n ndio ambayo itaonyesha kuwa line hii mwisho hapa na line inofuata itafuatia chini. Sasa lazima tuweze kuweka hii backslash n, na kama unavyofahamu unapochukua data mfano kwa user inakuwa haipo hii, kwa lazima utengeneze ile scenario ambayo itapelekea hii backslash n kuwepo kabla ya kuweza kuiandika hiyo data katika faili yako. Kwa nitakuonesha hapa mfano mdogo wa hiki ambacho nimekizungumza ili kuweza kuelewa vizuri zaidi kile ambacho namaanisha. So acha tutengeneze faili hapa, na faili hii tuiite write_names, mfano mdogo tu wa program ambayo tunaitengeneza hapa itakayokwenda kuchukua majina ya marafiki. Let's say marafiki watatu, tunaandika majina yao, na hayo majina kabla ya kuweza kuenda kuhifadhiwa katika file, tutatengeneza file kwanza yaweze kuwekewa hii backslash n, tuweze kuconcatenate na hii backslash n ili itakapoenda kule katika file iwe kila moja ikae katika line yake. So acha tuweze kutengeneza main function yetu, define main function, parenthesis zetu kama kawaida. Ndani ya main function yetu kutafata vitu vyote vyote ambavyo tunahitaji kuweza kuviweka. So kitu cha kwanza to print message ambayo inamwambia user ingize majina ya rafiki zake watatu. So enter the names of three friends, simple tu kama hivi. So hii just ni message tu. Kwa statement hii ya pili ndio tutakuwa na variable ya kwanza ambayo itakuwa inahifadhi jina la kwanza litakaloingizwa, tutaiita name1 input, na hapa tutamwambia tu enter au let's say friend 1, simple tu kama hivi, k friend slash 1 ataingiza hapa. So mimi kurahisisha, tusipoteze muda sana, nitakopi na kupaste hapa kwa sababu tunahitaji aingize data tatu, marafiki watatu majina yao. So tutaweka kama hivi, tutabadilisha tu variable hii name 1, name 2, name 3, na hapa tutaweka friend 1, friend 2, friend 3, simple tu. So ataweza kuingiza, na baada ya kuweza kuingiza Wacha tutengeneze file. Faili hiyo itakwenda kuhifadhi hayo majina ya rafiki ambao ataingiza. So kama kawaida tupo na variable yetu ambayo itakwenda ku reference ile file object. Variable yetu hiyo acha tuiite my file sawa sawa na function yetu ya open, tunaicall hapa, tunapitisha parameter zetu mbili. Parameter ya kwanza ni ile path, so mimi nitakuja nitacopy tu hapa path yetu hii nitaiweka hapa. Nahitaji faili hii ambayo tutaiita friends iende kutengenezwa katika hii folder ya file. Okay, friends.txt ndo faili jina letu ambalo tunaitengeneza. Wacha tuweke na argument ya pili ambayo tunakwenda kuandika pia. Kumbuka tunakwenda kutengeneza kufungua hiyo file ya friends.txt, lakini pia ituwezeshe kuweza kuwrite katika hiyo file, na ndio maana tukatumia hii mode ya W. So baada ya hapo twende tukaandike sasa katika faili yetu hizo value ambazo ataingiza, I mean hayo majina ambayo ataingiza huyo user. Kwa hiyo tutaanza hapa kwa kuandika my file, tunaita hiyo variable yetu ambayo inaenda kureference ile object ya faili yetu, so dot tunaweka method yetu ya write. Sasa ndani ya hii method yetu ya write tunaingiza ile value ya kwanza name1 mfano. Kumbuka hii ni ile string ambayo ataingiza user, itahifadhiwa katika variable hii name1, ndio hii ambayo tumeiweka hapa name1, lakini pia tutaweka alama ya plus kuconcatenate na hii backslash n. Ni kitu muhimu sana kuweza kufanya hiki, kwa sababu hiki ndicho ambacho kule katika file kitaenda kutambua kuwa hii itakaa katika line ya kwanza, halafu value itakayofuata tena itawekwa katika line ya pili, hii ambayo unaona hapa backslash n. So tutaweka kama hivi ambavyo unaona, then tutaweka pia my file kuweka jina la pili dot write, then ndani humu tutaweka variable yetu ya name2. Kama kawaida tuna concatenate na hii backslash n yetu, simple tu. Tunamalizia na hii variable ya tatu my file ambayo imekwenda kuhifadhi ile jina la rafiki wa tatu atakaloingiza, naweka name 3 plus backslash n, simple tu kama hivi. Kwa hiyo ni vitu muhimu sana hivi kuweza kuzingatia hii backslash n. Baada ya hapo tutakuwa tayari tumeweza kuwrite value kuingiza katika faili yetu ya hii friends ambayo tumeitengeneza. So hapa to close my file dot close, tumeshamaliza. To disconnect programu yetu na faili yetu tayari kama hivi. Then wacha tuweze kuprint ujumbe kuonyesha kuwa tumekamilisha. So the names we are writing to friends.txt. Tayari hayo majina yameshaandikwa katika faili ya friends.txt. Tumemaliza to call main function yetu, so main. So nikirun hapa moja kwa moja utaona enter the name of three friends. Friend 1 tutaingiza hapa, let's say Muhammad. Okay, haikubali hapa, wacha tutumie terminal. So nita stop, tumia terminal. So terminal, new terminal, change directory, tuingie katika file folder, enter, then py tumeliita faili yetu write underscore names, click enter. So enter name of three friends. Friend 1 taingiza hapa Muhammad, simple to click enter. Friend 2 Hafidh, click enter. Friend 3 Juma, okay, click enter. The names we are writing to friends.txt. Tayari majina ambayo tumeingiza yameshahifadhiwa katika faili hii ya friend.txt.
Na tukija katika folder letu huku la file tulipohifadhia ama kutengeneza ile faili ya friends.txt hapa, nikifungua naona tayari, unaona yamekwenda kupangana. Imeanza Mohamed, item ya kwanza ama ile value ya kwanza, value ya pili ikaja chini yake, value ya tatu ikaja chini yake. Na hii yote inasababishwa na hii slash n ambayo inakwenda kutengeneza new line ama tunasema escape sequence, ndio inakwenda kutenganisha kila value ikae katika line yake na kila item ijulikane kuwa ipo sehemu yake, na hata tukihitaji baadaye kuja kuzivuta tuna uwezo wa kuvuta item moja kwenda nyingine. So ni very simple, nilihitaji tu leo kufahamisha hiki kitu hapa cha kuzingatia hii backslash n kabla ya kuweza kuandika data yako yoyote katika file, hakikisha una concatenate na hii slash n kuweza kutenganisha kila data ikae katika line yake. So sina la ziada katika video hii ya leo. Una maoni yoyote, kuna sehemu hujanielewa, unaweza kuniambia katika sehemu ya comment, tukiweza kusaidiana zaidi. Like video hii, share na wengine wapate kujifunza. Usikose video ambayo itafuata, tutakuja kujifunza kitu kingine. Asante sana.